Nilifurahi kwa sababu baba na mama wote walikuwa wako kazini, kwa hiyo nikaendelea tu kawaida.
Ehe. Ehe.
Yaani nikaa nimebaki hapo namshukuru Mungu tu kwa sababu ya hayo matokeo. Basi ndo nikawasubiria usiku, walipokuja jioni ndo tukawa tunaongea, kwa sababu nilikuwa najiamini na najua kwamba naweza. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba yes, inawezekana. Kwenye majaribio ya shuleni nilikuwa hadi top 3.
Okay.
Yeah, nilikuwa top 3 na hayo matokeo ya national mi naona yes, yani nilikuwa nayategemea. Mi nachoona shule inanisaidia sana kwa sababu pale ndo walimu waliponifundisha. Pale yani ndo nimeweza, kwa mfano labda kwa sababu nilikuwa nasoma boarding pale walimu yani ndo kama wazazi wa pale. Kwa hiyo shule kwa ujumla walikuwa yani wanajitahidi, wanatupa kila kitu tunachohitaji, kama ni chakula, kama ni malazi, kama yani kitu chochote, yani kama wazazi. Kwa hiyo wao wame play a big part kwa ajili ya matokeo yangu. Ilikuwa ni rafiki kwa sababu ndo yani that's where I spend most of my time. Kwa hiyo lazima kwamba nimepazoea kwamba napaona ndo kama nyumbani, so kwamba nilikuwa nimelazimishwa.